Refresh.
Tupo pia na Aristote, mzee wa vikao, moja kati ya naweza kusema mtu ambaye yupo karibu na familia nzima ya WCB, and leo amezungumzia kuhusu ule ujumbe mrefu ambao ndugu yetu Dulla Makabila ameandika kupitia Instagram page yake kuhusiana na kumwomba msamaha Bwana Simba pamoja na familia nzima ya Wasafi.
Labda nimwambie Dulla Makabila, Diamond hana kinyongo na Dulla Makabila. Diamond nayemjua mimi hana kinyongo na Dulla Makabila. Diamond hajawahi kusema nyimbo ya Dulla Makabila isipigwe Wasafi. Diamond hajawahi kusema Dulla Makabila nini Wasafi wasimfanyie interview. Sijui unanielewa? Yaani kilichofanyika kwa Diamond, kaona umeamua ku move on, move on, fanya mitikasi yako. Hata wakikutana na Dulla Makabila wanaongea, wanasalimiana, hana tatizo na Dulla Makabila. Unaelewa? Lakini usaliti wake wewe mwenyewe Dulla Makabila ndio unamtafuna ndani kwa ndani. Sijui unanielewa? Na unapokuja kumwomba mtu msamaha kama unajua kabisa kama umemkosea. Ile issue ya Dulla Makabila, ile issue ya Dulla Makabila ingilikuwa Big ameambiwa angesema labda watu hawapendani ni usinichi. Ni issue imetokea kwenye redio, kila mtu anaisikia, ni voice note na inafahamika ni yeye mwenyewe. Sasa ikishafika kwenye swala la msamaha, sisi watu tuliopo karibu na Diamond, unanielewa? Hatujakosea, yani hajatukosea sisi, kamkosea Big. Kamkosea Big. Na kinachomuumiza Dulla Makabila sio Diamond, fan base ya Diamond. Diamond ana fan base kubwa sana. Kwa hiyo Diamond akikupa kisogo, fan base wake wote wanao wanakupa kisogo. Ndio kinachomtafuna nini Dulla Makabila. Asifosi msamaha kwa nguvu, kwa sababu hutajua Diamond kaumia kiasi gani au kamsaliti kiasi gani. Lazima mpe muda, yeye mwenyewe atamsamehe. Unajua Diamond ni mtu wa ajabu sana. Diamond anaweza akakupunguza na usijue kama akakupunguza mwenyewe, utakuja mbona comment, mbona yuko karibu na mimi, wewe mwenyewe tayari Big kanipunguza. Na akikupunguza amekupunguza. Diamond akikupunguza amekupunguza. Unanielewa? Kwa hiyo awe mpole. Tunajaribu kuongea na Diamond. Tunajaribu kuongea na Diamond, awe mpole. Diamond yeye mwenyewe ni hiari yake kuamua kumsamehe au asimsamehe. Unanielewa? Hivyo ndio kilichotokea kwa Dulla Makabila. Lakini kila binadamu anaweza akatereza, anaweza akakosea binadamu mwenzie akamwomba msamaha na akasamehewa. Ingawa Diamond anakwambia amnaga usaliti wa bahati mbaya, kila usaliti unakuwa umepangwa. Dulla Makabila awe mpole, Diamond kwa muda wake atamsamehe kwa sababu kashagundua kosa lake, atasamehewa.
Okay, it is what it is, lakini wacha nikurudishe nyuma mpaka kwenye birthday party ya Baba Levo ambapo Aristote ni mmoja kati ya wageni ambao walialikwa, na kama unakumbuka kuna video clip fupi tu alimrekodi Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, huku akiongea maneno mengi ambayo walimwengu walishindwa kuyaelewa na kuyachanganua kwa nini alizungumza vile.
Zuchu, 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 Zuchu. Kiboko ya Diamond huyo. Umemshika tajiri yake na Aristote pabaya. Zuchu, mganga wako ana nguvu. Komesha, komesha Zuchu. Aristote.
Sasa hapa tupo na Aristote, and of course sio mbaya kama ukitueleza yale maneno ambayo ulirekodi katika ile video kuhusiana na Diamond Platnumz na Zuchu, kuonekana kama kuna mahusiano ambayo yanaendelea baina yao wawili. Tell us about it.
Yaani kwenye masuala ya mahusiano naomba tusiongelee sana. Unaelewa? Wote tunahisi, tunaona yuko karibu na nani? Na Big. Mtu anapokuwa karibu na Big amemchumu Big. Labda kamuhagi Big. Kuna baadhi ya vitu vingine Zuchu na Big unaona kabisa yani wako close sana, unaona kama watu wa kawaida waweza kawa close hivi. Sijui unanielewa hivyo. Na ndio maana nimesema hivyo, wewe unanielewa. Usije ukaniletea mimi matatizo kwa Big, kwa sababu Big ni inatakiwa yani Big azoeleki.
Uko karibu naye, pengine labda kuna ukweli wa mambo unaofahamu.
Sikia nikwambie, kuwa karibu na Diamond usilete mazoea. Unapokuwa karibu na Diamond, kuwa na mipaka. Unapokuwa karibu na Diamond, usifanye unamjua sana. Unapokuwa karibu na Diamond, usifanye ukiamka asubuhi unamwambia mambo vipi, sijui nini na nini, imeenda imerudi. Diamond hataki mazoea kama hayo. Diamond anataka mtu anayejielewa, anajua kabisa huyu mtu ni mtu wangu wa karibu. Piga simu panapokuwa na matatizo. Tuma SMS panapokuwa na matatizo. Usifanye mazoea. Yule ni tajiri, yule ni star mkubwa duniani. Kwa hiyo unapodili naye na unapokuweka karibu, wewe mwenyewe kwanza ujisamini kama nimewekwa karibu na wewe, weka limit.
Sauti zako zimesikika, lakini usingizi wa Bigi.
Kuhusu nini tena? Usingizi?
Umemmention.
Sasa kama ni msingizi wa Bigi unatakiwa kumuuliza mwenyewe Bigi. Usiniletee matatizo kwa Diamond, bado mimi namuhitaji.
Sauti zako tunazo.
Bado namuhitaji Diamond kwenye lifestyle yangu mimi, kwenye kuishi, kwenye mambo yangu yaweze kufanya nini, yaweze kwenda. Kwa hiyo usije kaniharibia kama Dulla Makabila alivyojaribia mwenyewe. Sitaki matatizo. Kamera yako sitaki. Sitaki matatizo, uje usije kaniharibia mimi.
Unasema?
Sitaki matatizo, sitaki.
Sauti yako tunayo lakini
Sitaki matatizo mimi, sitaki matatizo.
usingizi wa Bigi ni nani?
Sitaki matatizo na Diamond, bado namuhitaji. Sitaki matatizo.
Refresh.